Naam, karibu tena katika Morning Trumpet sehemu nyingine, na kama ada ni mada yetu siku. Wiki hii imeanza kwa neema kwa baadhi ya wanafunzi wa elimu ya juu baada ya bodi ya mikopo kutoa orodha ya kwanza ya wanafunzi zaidi ya 25,000 ambao wamepata mkopo ambao jumla yake ni zaidi ya shilingi bilioni 88 hivi. Mwanzoni mwa wiki hii mwandishi wetu Temaruge Kasuga alifuatilia habari hii, hebu tukumbushe kidogo kabla tusije kutambulisha mgeni niliye naye hapa studio na mazungumzo yetu yatakapoanza.
Ngoja ngoja iliyofanywa na wanafunzi walioomba mikopo kwa mara ya kwanza imefikia ukomo baada ya bodi ya mikopo iliyotenga zaidi ya shilingi bilioni 400 kutoa orodha ya kwanza ya wanufaika na kuacha fursa kwa wanaotaka kukata rufaa kufanya hivyo kuanzia mwezi Novemba. Bodi ya mikopo tayari kibindoni bilioni 137, na hapa mkurugenzi mtendaji wake Badru anawakabili wanahabari akitoa orodha ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliopata mikopo.
Baada ya kupokea na kuchambua idadi ya wale waliomba mikopo ambayo ni takriban 67,000, yani wale ambao wameomba na kukamilisha kwa usahihi mikopo yao, na baada ya kupokea awamu ya kwanza, awamu ya awali, mafungu mawili kutoka TCU ambayo yalikuwa na wanafunzi takriban 49,000. Wanafunzi hawa baada ya kufanyiwa kutizamwa uhitaji wao, inaitwa means testing, kufahamu uhitaji wa mikopo yao, jumla ya wanafunzi 25,532 wa mwaka wa kwanza, hao ni wanafunzi wapya kati ya wale 40,000 wamepangiwa mikopo.
Lakini pia mkurugenzi mtendaji akabainisha kuhusiana na awamu ya pili ya utolewaji wa mikopo hiyo.
Tutatangaza awamu ya pili ya kuwapangia mikopo, na awamu hii itafanyika baada ya kupokea orodha ya udahili ya wale wanafunzi ambao serikali imeamua kwamba na wao wapate fursa. Mnafahamu kwamba limefunguliwa dirisha kwa awamu nyingine, itafungwa tarehe 20. Kwa hiyo na hawa ikishapatikana taarifa zao kutoka miongoni mwa hao, na wenyewe watapata fursa ya kupangiwa mikopo katika awamu inayokuja, na watapangiwa mikopo na kuhakikisha kwamba majina na taarifa zao zinapatikana kabla vyuo havijafunguliwa. Vyuo vinafunguliwa mapema mwezi wa Novemba unaokuja.
Mkurugenzi wa upangaji na utoaji mikopo Dr. Veronica Nyahende anabainisha utolewaji wa mikopo kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo.
Wanafunzi hawa hupangiwa mkopo baada ya kupata matokeo yao yakionyesha kwamba mwanafunzi huyu amefaulu na anaendelea na masomo. Matokeo haya yanatakiwa yafikishwe bodi ya mikopo kwa wakati, na lazima yawe yamepitia katika mamlaka husika, kwa maana ya kwamba matokeo haya yanatakiwa yawe yameambatana na barua na vielelezo kutoka katika mamlaka husika ambayo ni mkuu wa chuo ambaye anakuwa amesaini hii barua.
Bodi ya mikopo imesisitiza wanafunzi wa mwaka wa kwanza wenye sifa ya kupata mikopo kwa mwaka wa masomo 2018/19 watapangiwa mikopo kabla ya vyuo kufunguliwa mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu, hivyo wanafunzi wawe watulivu wakisubiri awamu ya pili. Temaruge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Asante Temaruge, hii ilikuwa ni mapema mwanzoni mwa wiki wakati taarifa hii ikitokea. Na hapa studio tumemwalika Veneranda Malima, huyu ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka bodi ya mikopo. Veneranda, karibu sana.
Asante sana Faraja.
Naam, tunataka kupata tafsiri, maanake yako maswali mengi yanabaki kidogo licha ya maelezo mazuri ambayo yametolewa na Mheshimiwa Badru pale.
Ndio.
Na swali la msingi ni waliokosa, yani ambao hawamo ndani ya orodha hii, ni kwamba wamekosa kabisa au wasubiri awamu nyingine?
Mimi nadhani hiyo taarifa ilikuwa iko bayana kabisa kwamba sio kama wamekosa. Hii ni awamu ya kwanza, na kama unavyojua hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi pia na Tume ya Vyuo Vikuu ambao wao ndio wanathibitisha zile udahili wa wanafunzi wale ambao wanastahili kuingia vyuo vya elimu ya juu. Kwa hivyo tunasubiri pia orodha nyingine ili wale ambao wataingia kwenye orodha inayofuata itakayotolewa kesho tarehe 20. Kesho ndio inafungwa hilo dirisha la udahili wa awamu ya 4. Kwa hiyo baada ya wao kutuletea, basi hao wengine ambao wamo katika orodha ile ya udahili watafikiriwa pia kupangiwa mikopo. Kwa hiyo tusingeweza kuwaacha nje ya kupangiwa mikopo.
Kwa mpaka sasa walio apply mikopo ni wangapi? Maana tunazungumzia 25 waliopata.
Ndio. Walioomba mikopo mpaka tunafunga ni 67,000. Wale ndio ambao wameomba kama tulivyokuwa tumeelekeza, Na kulingana na vigezo. Kwa sasa kati ya hao watakaopata mikopo kama tulivyosema ni wanafunzi 40,000 kulingana na vigezo na uhitaji wao.
40,000 kati ya
Wale ambao wameomba wapo 67,000.
aha.
Ndio.
Kwa hiyo 25 ndio imetoka, maanake tunategemea hawa wengine kukamilisha 40,000.
Ndio. Kama 14,000 na kitu hivi
Kwa hiyo hii 40,000 ni idadi ambayo itajumuisha hata hii awamu ya 4 ya udahili ambayo itatolewa na TCU.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Kwa ujumla wake ni 40,000.
Kwa ujumla wake ndio.
Hao wengine ni wamekosa kwa sababu wamekosa sifa au wamekosa kwa sababu wameshindwa kufanya application vizuri.
Yote mawili uliyosema ni sahihi. Moja, kuna wanafunzi wengine sisi sifa zetu zinakuwa tunasema zinaenda kinyume na mambo mengi, yani kwamba huku sifa tunayoangalia ni uhitaji. Kwa hiyo kama mwanafunzi uhitaji wake tunasema ni uko chini, manake tunaona kwamba anaweza akapangiwa ama wazazi wake wakamlipia wakagharamia elimu yake.
Hastahili. Aha.
Jinsi ambavyo uhitaji wa mwanafunzi unapanda ndivyo ambavyo bodi ya mikopo inaona kwamba huyu mwanafunzi anastahili agharamiwe ili aweze kupata masomo yake ya elimu ya juu. Kwa hiyo kwa mfano tuseme hawa wanafunzi ni wale ambao mfano ni yatima, wanafunzi ambao wanatoka katika familia ambayo mzazi ni mmoja, mwingine amefariki, pamoja na vithibitisho. Mwanafunzi ambaye ana ulemavu au wazazi wake. Kwa hiyo hao ni miongoni mwa wale ambao tunasema uhitaji wao uko juu, kwa hivyo wanahitaji msaada. Tofauti na hapo jinsi uhitaji unavyoshuka, basi ama atapata kiwango kidogo ama hatapata, na ndio tunasema pia ni sera hiyo ya uchangiaji. Kwa hiyo ama serikali itakuchangia kiasi chote ama kiasi kidogo, ama wewe utajigharamia kiasi chote. Ndio.
Na ndicho mnachosisitiza bodi ya mikopo kwamba watu wajigharimie, sio?
Hapana, tunasema kwamba ni kuchangia, yani kwamba jinsi uwezo unavyokuwa ni mkubwa, tunashauri ujigharamie, lakini jinsi unavyokuwa mdogo, basi ndo hapo serikali inaweka mkono wake kusaidia. Ndio.
Na kwa hivyo katika kipindi hiki ujumbe kwa wazazi ni upi hasa? Maanake unaweza taarifa hii inaweza ikaanza kuwatia hofu baadhi ya
Ujumbe kwa wazazi, kwanza moja, kwa hawa ambao wameshapangiwa mikopo, wengi wamekuwa wakiuliza sasa, mbona tumeona hapa orodha lakini hatuoni viwango vya mkopo? Viwango vya mkopo vitapelekwa kwa vyuo husika. Kila chuo kitapelekewa orodha ambao ni utaratibu wa kawaida kila mwaka. Kinapelekewa orodha ya wanafunzi ambao wamepangiwa mkopo ambao ni wa chuo hicho pamoja na viwango vya mkopo katika kila kipengele cha mkopo ambacho amepangiwa. Kwa hiyo kwa mfano amepangiwa chakula na malazi, amepangiwa ada, amepangiwa fedha kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, mahitaji maalum ya kitivo, vitabu. Kwa hiyo vyote hivyo vitakuwa vinaonyeshwa katika orodha ambayo tunaipeleka chuo kwa chuo, kinapelekewa orodha ya peke yake ya wanafunzi wake. Na fedha pia sasa ndio zitapelekwa kwa chuo husika kabla hatujafungua vyuo hiyo tarehe 29 Oktoba ambayo ndio iko katika ratiba yetu. Ndio.
Na fedha inayopelekwa vyuoni ni ile ya ada tu bila shaka, au ni kuna ambayo inakwenda kwa mwanafunzi?
Hapa mwanzo tunapeleka zote. Kwa sababu wanafunzi wanapokuwa wanaingia mwaka wa kwanza bado hatujapata taarifa zao kwanza za udahili, za usajili vyuoni, lakini pia za benki ambazo zitakuja sasa katika awamu ya tunasema kwamba robo ya pili. Hii ni robo ya kwanza watapelekewa fedha vyuoni, alafu robo ya pili sasa kuanzia hapo pia zitafikishwa, lakini zitaingizwa sasa kwenye akaunti zao za benki. Hapo sasa vyuo vitakuwa vimeshawasilisha taarifa zao za benki. Ndio.
Na katika awamu hii tumesikia kwamba pia kuna dirisha la rufaa litafunguliwa, sio?
Ya, dirisha la rufaa litafunguliwa tarehe 1 Novemba kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, na kawaida dirisha hili linafunguliwa kwanza kuruhusu wale ambao wanaona kiwango cha mkopo alichopangiwa ni kidogo ama ni kikubwa, anataka kidogo kupata kiwango kile ambacho anahisi kwamba hicho ndicho anachostahili. Lakini pia tunafungua dirisha hilo, kuna wengine tunasema taarifa zinaweza kuwa zimebadilika. Na nikisema hivyo manake ni nini? Mwanafunzi anaweza kawa wakati anaomba uhitaji wake kama tulivyosema ukawa ulikuwa mdogo, lakini hapa katikati mambo mengine yanaweza kutokea. Kuna wengine wanapoteza wazazi ndani ya kipindi hiki, kuna wengine yeye mwenyewe anaweza kuwa amepata ajali, labda akapata ulemavu au chochote kinaweza kuwa kimetokea, au inawezekana wakati anaomba mkopo pale mwanzoni baadhi ya nyaraka alikuwa hajazipata.
Utaji unapungua.
Wengine utakuta ndio anakuja kupata sasa barua ya ufadhili wale kwa mfadhili aliyemsomesha. Kwa hiyo hili dirisha linafunguliwa ili kuwaruhusu kama wana taarifa mpya au taarifa za ziada, basi waweze kuziweka na sisi tuweze kuangalia kupitia upya na kumpangia mkopo ambao unastahili.
Swali ambalo mtu anaweza akajiuliza kwamba wakati nafanya rufaa hii inazingatia pia budget, maanake unaweza ukafika wakati ambapo rufaa zikaja watu kalazimika kuongezea, alafu mkavuka nje ya mfuko.
Rufaa inazingatia budget, lakini pia rufaa kama unavyoona, kama kutatokea kitu cha dharura, inaweza ikaongezwa kidogo, kwa maana katika mikopo ambayo tunapanga kuna baadhi ya vitu ambavyo tunafikiria, mojawapo kama ulivyosema ni hiyo rufaa, lakini pia kuna wanafunzi ambao tayari wako vyuoni walikuwa si wanufaika wa mkopo, lakini kama tunavyosema huwa hatufungi madirisha, kwamba mwanafunzi uhitaji wake unaweza ghafla ukaongezeka, hata kama mwaka wa kwanza hakuwa na uhitaji mkubwa, lakini yakatokea mazingira yakasababisha awe na uhitaji, anaingia mwaka wa pili au anaingia mwaka wa tatu akiwa tayari chuoni. Kwa hiyo hao nao tunawafikiria. Kwa hiyo ni budget inakuwa imepangwa pia ikifikiria hayo.
Kwa hiyo mimi ambaye mwanzoni sikuwa na sifa kabisa, kwa sababu uhitaji wangu wa mkopo haukuwa mkubwa kwa kiasi hicho, pengine nina mfadhili na mfadhili huyo akasitisha huduma kwa sababu zozote zile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nipo katikati ya masomo tayari nikushaanza, nafanyaje?
Ndio maana tunasema tunapofungua
Muda wa rufaa ulishapita zamani, tushaanza masomo.
sasa hapo itakuwa ni bahati mbaya kwamba hivi vitu mara nyingi tunavifanya mwanzo wa mwaka ili ukipangiwa, kwa sababu hii ni budget, ikipangwa inapangwa kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hata kama ni mabadiliko, manake lazima yafanyike katika mwaka unaofuata. Hatuwezi kufanya mabadiliko katikati ya mwaka. Kwa hiyo hiyo, na sio tu kwenye hivyo, ina maana hata tutakavyokuwa tunaendelea kuongea kuna vitu vingine pia tutazungumzia ambavyo utaona kwamba bajeti ikishapangwa maana yake ni mwaka mzima. Kwa hiyo mabadiliko mengine yoyote yatakayotokea katikati yatafikiriwa katika mwaka mwingine unaokuja ambao sasa yatakuwa yameshapangiwa bajeti. Ndio.
Na kulikuwa kuna hoja mbili kwamba wamekosa kwa sababu wameshindwa kufanya application sawasawa, au wamekosa kwa sababu uhitaji wao haukuwa mkubwa. Sasa hawa ambao wamekosa kwa sababu ya utaratibu wa uombaji wao haukuwa sawasawa, hali ikoje sasa hivi? Tupe tathmini yako.
Ni kweli kwamba baada ya kuwa tumeanza uhakiki, sasa ni baada ya kuwa tumefunga kupokea maombi ya mkopo, tulifunga tarehe 31 Julai. Tukaanza kuhakiki sasa taarifa za mwombaji mmoja baada ya mwingine. Wakati tunapitia, ni kweli tuligundua wanafunzi wengi walikuwa wameshindwa kufuata yale maelekezo. Mojawapo kubwa lilikuwa ni cheti cha kuzaliwa ambacho hii sasa nachukua kwa sababu hiki ni wote kinawahusu. Unakuta tulikuwa tumewapa maelekezo kwamba hakikisha cheti cha kuzaliwa kimehakikiwa na RITA, mamlaka ambayo inasimamia ya utolewaji wa vyeti hivyo. Alafu baada ya kuwa umekihakiki, basi utakipakia sasa kwenye mfumo ili sasa kiweze kutufikia ambacho kimehakikiwa.
Uhakiki huo ni kitu gani? Maanake cheti ninacho, nahitaji.
Ehe, cheti unacho, lakini je, kimetolewa na mamlaka ile? Mamlaka ile sasa ndio inatuthibitisha kweli kwamba hiki cheti ni chetu.
Kwa hiyo taarifa za uhakiki wa cheti changu mtapewa na mamlaka.
Tuna utaratibu uliwekwa. Kama ulikuwa ukifuatilia dirisha la uhakiki wa vyeti vya wanafunzi hawa waliokuwa wanaomba sasa ili kupangiwa mikopo ya elimu ya juu lilifunguliwa na RITA mapema mwezi wa 5, na lengo lake lilikuwa ni waliwafungulia dirisha wanafunzi wanaingiza vyeti vyao ambavyo wanakuwa wameviscan, alafu RITA wanavipitia na kuvihakiki na kuwagongea mihuri, alafu wanawarudisha kupitia kwenye hilo dirisha ambalo liko mtandaoni. Kwa hiyo mwanafunzi anatumia sasa kile cheti, kwa sababu na sisi pia ni mifumo, kile cheti ambacho kimehakikiwa na yeye pia
Kwa hiyo cheti kilichohakikiwa kitakuwa na muhuri.
kitakuwa kina muhuri kutoka RITA. Alafu kiko ni dirisha lilifunguliwa kwenye mtandao wa RITA. Kwa hiyo na kile ambacho tayari kimeshahakikiwa kiko kwenye mtandao pia anakiweka sasa, anakipakia sasa kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo pale ile sehemu ambayo tulikuwa tunamuuliza umezaliwa lini, anataja tarehe, Nambari ya cheti chake cha kuzaliwa, alafu anaweka sasa ile nakala ambayo iko kwenye mtandao. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya maelekezo muhimu sana. Sasa kuna baadhi ya waombaji walikuwa hawakufanya hivyo, na ndio maana tukafungua dirisha kwa ajili ya wao kufanya masahihisho, na hiyo ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi Septemba tulipokuwa tumemaliza uhakiki wa ndani. Sasa wa kupitia taarifa zao, tukatoa majina ya wanafunzi na wenyewe sasa ilikuwa ni 25,000 ambao walikuwa na makosa mbalimbali ili waweze kusahihisha. Na hasa kulikuwa kuna kundi la kwanza ni hilo tunaosema nyaraka hizo za muhimu. Cheti cha kuzaliwa ni mojawapo ya taarifa muhimu sana, kwa sababu hii ndio inatuwezesha pia kujua kwamba huyu mwanafunzi anastahili na ni Mtanzania. Kwa hiyo tukaruhusu kwa muda wa siku 10 wafanye marekebisho hayo. Baada ya hapo ndio tukaingia sasa katika zoezi la kuwapangia mikopo. Ndio.
Hicho ni cheti. Kuna changamoto nyingine ambayo mmeishuhudia?
Zilikuwepo nyingi. Nimetoa cheti kwa sababu ni wote, lakini kuna vitu vingine kama mwanafunzi anaweza kusema kwamba mimi nilifadhiliwa lakini hakuna barua ya ufadhili, au baba yangu amefariki au mama yangu amefariki lakini hakuna cheti, au cheti kilichopo ndio hicho ambacho hakija.
Ni wote. Kwani barua ya ufadhili ni ipi sasa hasa?
Barua ya ufadhili ni ya taasisi. Tumewapa maelekezo kwenye mwongozo, tumewapa maelekezo tukawaambia barua ya ufadhili kutoka kwa taasisi ambayo ilikufadhili. Kwa hiyo unatakiwa uiambatanishe ili kuonyesha ulidhaminiwa wakati huo, ili na sisi pia wakati tunakupangia mkopo tuweze kukufikiria kwamba uhitaji wako ina maana uko juu, ili tuweze kukupangia.
Aha, yani barua ya udhamini wakati nikisoma kidato cha
Katika hatua mojawapo, kuna hatua kuanzia ya shule ya msingi, sekondari, diploma.
Aha. Kwamba bwana, huku nilikotoka nilikuwa nafadhiliwa na barua ya mfadhili wangu hii hapa.
Ndio, hali yangu ilikuwa hivi, nilikuwa nafadhiliwa. Hii hapa.
Aha.
Kwa hiyo lazima uambatanishe.
Okay.
Alafu kulikuwa kuna taarifa zingine ambazo wanafunzi wa kuweka. Kuna kipengele pia tumewauliza, tunasema sio taarifa za muhimu, lakini ukishatuambia kwamba unacho tutaihitaji. Kwa mfano tulikuwa tuna kwa wanafunzi ambao tayari wana vitambulisho vya taifa, tuliwapa nafasi kwamba atuwekee. Mwingine anaweka lakini kumbe hicho kitambulisho hana au hajakiweka. Kwa hizo nazo ni baadaye tuliwaita waweze kukamilisha hizo taarifa.
Lakini kitambulisho cha taifa hakiwezi kuwa cha lazima sana kwa sababu
Sio cha lazima. Ndio maana nasema kuna taarifa zilizokuwa za lazima kama cheti cha kuzaliwa, hicho ni cha lazima. Lakini taarifa za ziada kama hizo, sijui kitambulisho hicho ni cha ziada. Kama huna sio lazima, kama unacho utaweka. Hata ufadhili
Na sio lazima kwa sababu si wote wenye umri wa sifa ya kupata hicho kitambulisho.
na pia wengine kwa sababu bado hawajafikiwa ama hawajajitokeza kupata hivyo vitambulisho. Ndio.
Changamoto nyingine, maanake nadhani hii ni kipindi muhimu sana cha kujua makosa.
Changamoto nyingine ambayo mimi binafsi ambazo naziona, inawezekana wanafunzi wengine walikuwa wanajaziwa zile fomu, na hasara ya kujaziwa ni kwamba wengine taarifa zao zilikuwa zimechanganywa. Unaweza ukakuta taarifa ya Faraja imewekwa kwa Veneranda. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunahakiki, kwa mfano tukikuta taarifa ni za Veneranda lakini cheti cha kuzaliwa kinaonyesha ni cha Faraja, manake ukuweka cheti au taarifa uliyoweka haioani na taarifa zako. Kwa hizo nazo zilikuwepo. Au mtu mwingine amejaziwa lakini anasema kwamba chaguo nililofanywa. Mwingine utakuta amechagua ameingia katika kundi la watu ambao wanaenda kusoma shahada za uzamili na uzamivu, lakini yeye alikuwa anamaanisha nataka kwenda kusoma shahada ya kwanza. Kwa hiyo kuna makosa hayo mengine ni ya, tuseme ni ama ya wao wenyewe kutokuwa makini, ama wengine tunasema kwamba hata kama amesaidiwa na mtu lakini ahakikishe, kwa sababu zile taarifa ni zake, ahakikishe taarifa zilizowekwa pale ni za kwake, kwamba kuanzia kwa mfano hivyo hizo tarehe ya kuzaliwa na cheti chako, kuhakikisha kwamba je, kundi ambalo nimewekwa, yani mimi naenda kusoma nini?
Makini.
Naenda kusoma shahada ya kwanza au naenda kusoma ya uzamili? Kwa sababu ukituambia unaenda ya uzamili tutakudai, tunataka sasa cheti chako cha shahada ya kwanza. Kwa hiyo vitu kama hivyo vingine vilikuwa vinawakwamisha, lakini tuliwapa nafasi ya kurekebisha. Wale ambao walitikia wito walirekebisha kwa wakati na tukahakiki upya, kwa hiyo wameendelea vizuri.
Ukitathmini mwenye hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa, unajiridhisha kiasi gani kwamba hakutakuwa na malalamiko mengi kama ambayo tumeyazoea? Maana kila siku hawaishi kulalamika wanafunzi.
Aha. Kwanza tumekuwa tukiendelea kuongeza utoaji wa elimu kwa kiasi kikubwa.
Kuanzia pale mwanzo kabla hatujafungua huwa tunatoa vitu vya msingi ambavyo mwanafunzi anatakiwa kuwa navyo wakati anaomba mkopo. Kwa hiyo mwaka huu tulihakikisha wanafunzi tunawapa zile tunaita vidokezo kwamba utatakiwa uwe na cheti chako cha kuzaliwa, cheti cha kidato cha 4 uwe navyo.
Checklist.
Kama wazazi wako wamefariki, basi hakikisha vyeti vya vifo vya wazazi wako vipo. Kama una ulemavu au wazazi wako, hakikisha umepata barua kutoka hospitali ya serikali ya wilaya ama ya mkoa. Hivi vyote uwe navyo ili wakati ambapo unafikia unaanza kuomba mkopo, basi uwe navyo vyote. Alafu kuomba inakuwa ni rahisi sana kwa sababu haichukui muda mrefu. Lakini vile vile mwongozo wetu kawaida wa utoaji wa mikopo umekuwa kwa Kiingereza miaka yote. Lakini mwaka huu tukasema twende hatua zaidi, tuwe na miongozo miwili yote, tuwe na mwongozo kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia tuwe na mwongozo kwa lugha ya Kiswahili. Na hii kwa sababu mwongozo ni kitu cha wazi kwa ajili ya mwanafunzi mwenyewe ambaye anatarajia kuingia elimu ya juu, lakini pia kwa wazazi ambao na wenyewe ni wadau muhimu wanahusika, wazazi, walezi, wafadhili wenyewe, lakini na umma kwa ujumla waweze kuona mwongozo ukoje, mwongozo unaonyesha nini, vigezo ni vipi, vipaumbele ni vipi.
Lakini ndio watoa fedha, ndio wafadhili wenyewe.
Kwa hiyo tulienda hatua mbele. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli mojawapo eneo ambalo tunaweza sisi wenyewe tukasema kwamba tumelifanyia kazi na kulitendea haki kwetu wenyewe na kwa wadau ilikuwa ni hilo la kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa upana zaidi.
Veneranda, umezungumzia swala la vyeti vya vifo ikitokea mzazi au wazazi wamefariki. Mtu anaweza akasema hivi wazazi waliotengana, hiki hakiwezi kuwa kigezo cha huyu mtu kuonekana na uhitaji. Kwa hiyo aje na cheti cha
Kwa sasa hivi kusema ukweli, hicho bado hakijawa kwenye orodha ya vile vigezo ambavyo tunasema kwamba ni matatizo ya kijamii ambayo hatuwezi kusema kwamba tunayakataa, lakini pia miaka inavyoenda huenda kwa sababu wadau ndio nyinyi, wadau ndio sisi, huenda ikionekana ni tatizo kubwa, kwa sababu tatizo hili lije lionekane ni kubwa na linatakiwa sasa lifikiriwe, manake wadau watakuwa wamechangia, kwa sababu hata hii miongozo inafikia hapa ilipo kutokana na michango ya wadau.
orodha ya vigezo. Baada ya maoni ya wazazi. Wasiwasi wanaweza wakakuta talaka za bandia. Veneranda, yako mambo kadhaa ambayo tunataka kuyaweka sawa kwa faida ya awamu hii inayokuja na wale ambao watadahiliwa katika awamu ya 4 na tume ya vyuo vikuu hivi karibuni, na zoezi la udahili linakwisha kesho.
Ndio. Ndio. Kesho tarehe 20.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana kwa wanafunzi ambao wanajiandaa kwenda vyuo vikuu, na vyuo vingi vinafunguliwa Novemba, sio?
Mwishoni mwa Oktoba na Novemba mwanzoni.
Oktoba na Novemba.
Yeah.
Naam, kuna mambo kadhaa ambayo tunataka kuyaweka sawa. Sifa za kukata rufaa. Huyu mtu ili rufaa yake iwe ipokelewe,
Aha.
ambaye ameona hakupata mkopo au amepata mkopo kiasi cha chini, pengine angetaka, anaona anapata ana sifa zaidi, ikoje?
Aha. Kwanza kukata rufaa, mwanafunzi ambaye ana sifa ya kukata rufaa ni aliyeomba mkopo mwaka huu hii 2018-19, ama ambaye aliomba miaka ya nyuma na akapangiwa mkopo, tuseme yuko mwaka wa pili anaingia wa tatu, lakini anaona kwamba ule mkopo aliopangiwa hautoshi, huyo naye ana sifa ambaye tayari yuko chuo. Lakini sasa tuje kwa hawa ambao ni mwaka wa kwanza anataka kukata rufaa, sifa yake moja ni kwamba awe alikamilisha vizuri kujaza fomu yake na akapangiwa ama hakupangiwa, anaona kwamba anastahili, au alipangiwa lakini anaona kiwango ni kidogo, angependa aongezewe ile aweze sasa kukidhi yale mahitaji yake akiwa chuoni. Hawa wanafunzi sifa yao mojawapo wanatakiwa wamefika vyuoni, wamefanya usajili, na baada ya kuwa amefika pale amefanya usajili, anahitaji kukata rufaa, basi awe na hizo taarifa za ziada. Kwa hiyo tunasema kwa wale ambao alikuwa na taarifa, mfano kuna mwingine labda aliomba, alikuwa mzazi wake kafariki au amefariki, wakati anaomba mkopo hakuwa na hivyo vyeti, au hivyo vifo vimetokea wakati huu ambapo sisi tumeshafunga mambo ya mikopo. Kwa hiyo hakikisha hizo taarifa ameziandaa kwa maana ya vyeti ambavyo vimehakikiwa. Lakini vile vile kama alikuwa amefadhiliwa hakuwa na barua, hakikisha ameiandaa. Huu ndio muda wa kuandaa.
Kama ni sababu ya ulemavu pia amepata barua kutoka hospitali ya serikali aandae. Kwa hiyo taarifa hizo zote ambazo ni za muhimu na taarifa za ziada za kuiwezesha bodi sasa kuweza kumfikiria upya huyu mwombaji ni za muhimu sana akaziweka sawa sasa hivi, kwa sababu tutafungua dirisha hilo kwa muda wa wiki 2 kuwawezesha wale ambao watafikiriwa waweze, hata kama alikuwa hajafika chuo lakini ndo anaelekea, itakuwa ni ndani ya kipindi cha usajili vyuoni, na sisi tuweze kupata muda wa kupitia kwa haraka sana. Tumesema tutafanyia kazi ndani ya siku 5, alafu majibu yatoke, waweze kujiunga na wenzao. Kwa hiyo cha muhimu sana, akishajaza ile fomu kama atakuwa chuoni, basi aifikishe kwa afisa mikopo wa chuo chake, na afisa mikopo atapokea, atagonga muhuri, wao ndio wanawajibika sasa kuziwasilisha bodi. Ndio.
Naona tunakwenda kwenye zama ambazo hatutakuwa na kisingizio kwamba sina dokumenti fulani. Manake katika kipindi cha nyuma mtu angeweza kuishi bila cheti cha kuzaliwa, asijali na vitu vingine kama hivyo.
Sasa
Vyeti vya kifo bila shaka wengi pia hawajali.
ndio. Lakini ni muhimu sana kuwa navyo.
Kumbe vyote ni muhimu sana.
Ndio.
Kipimo cha kung'amua uwezo wa mwanafunzi kujilipia au kuhitaji mkopo, bila shaka ndio hivyo umeanza kuvidokeza kwamba ni baadhi ya vipimo ambavyo mnaviangalia kwamba huyu uwezo wake ni mdogo na uhitaji wake ni mkubwa.
Ndio.
Hiki kipimo kiko fair kiasi gani?
Kipimo hiki maarufu sana kama means testing. Kwanza kifupi ni wewe mwombaji ndio unajipangia mwenyewe mkopo.
Wewe ndio unajipimia.
Wewe mwenyewe ndio unajipima. Na kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu wewe unapotujazia taarifa zako, ukianza na taarifa ya kwanza kabisa inayokuingiza kwenye mfumo wetu, nambari yako ya cheti cha mtihani wako wa kidato cha 4, ile pia inatupeleka mpaka kuona huko ulikosoma umetumia gharama kiasi gani. Kwa hiyo zile taarifa zote utakazotuwekea za kidato cha 6 ama stashahada, zote zile ndio sisi zinatuwezesha sasa kuweza kupima. Tukija baadaye huku mwisho tunakuja sasa kulinganisha na huku ambako umepangiwa. Kwa gharama zile sasa tunapima anakotoka na anakoelekea, anahitaji ama hahitaji msaada kiasi gani. Lakini pia tunasema hatuishii hapo. Kama mwanafunzi huyu kweli inaonekana alikotoka uwezo ulikuwa juu zaidi ya anakoelekea, lakini ana sababu nyingine. Sababu nyingine ndo zile zile tena, tunarudi pale kwamba amesomeshwa kwa ufadhili, tutaona barua ya ufadhili. Wapo wanafunzi wengi tu wamesoma katika shule ambazo ni za gharama kubwa, lakini wamefadhiliwa. Mwanafunzi yule yule unaweza ukakuta kumbe ana ulemavu, amesomeshwa kule, lakini hali yake anahitaji usaidizi. Au amesomeshwa kama tulivyosema, lakini baadaye wazazi wake ambao walikuwa wanamsomesha hawapo tena, kwa hiyo hana uwezo, au mzazi mmoja alikuwa anafadhili ama anamsomesha huyo mwanafunzi hayupo tena. Kwa hivi vyote vinaandamana na nyaraka ambazo zinathibitisha ile taarifa ambayo ametupatia.
Katika ujazaji wa maombi na hasa katika mtandao online, ni utaratibu ambao unaanza kuzoeleka taratibu, si watu wengi ambao wanamudu, ndio maana watu wanaenda kwenye internet cafe kusaidiwa. Na wakati mwingine huwa inachosha kwa watu ambao wasipokuwa makini, anajaza mwisho wa siku anaishia njiani au anapoteza password na vitu kama hivyo. Hali hiyo zimejitokeza, mnaona katika system kwa kuna watu wameingia na wamejaribu wameishia njiani.
Ndio. Hali hiyo imejitokeza, lakini tulikuwa ndio maana sisi wenyewe tunasikitika kwamba kwa nini mtu ameingia kwenye mfumo akajaza taarifa kidogo akaacha. Kwa sababu tuliweka dawati la msaada, na hili dawati lilikuwa linafanya kazi kwa muda wa masaa 12 kila siku.
Hilo dawati liko online au liko halisi?
Liko halisi kwa maana ya kupiga simu na kwa maana ya kutuma email kama mtu amekwama, kwamba nimekwama hapa, naomba mninasue, nashindwa kuendelea, sina hiki na hiki.
Oh.
Kwa hiyo anapewa msaada. Na ndio maana sasa pia tukawa tunasema kwamba ni kwa nini mtu asingetumia muda huo kama kuna kitu amekwama basi aweze kuendelea, kwa sababu hasara ya kuto kukamilisha kama nilivyosema, kwanza hautafikiriwa katika kupangiwa mkopo, lakini pili pia utakosa ile nafasi ya kukata rufaa. Kwa hiyo hiyo ndio hasara ya kuto kukamilisha, sababu maombi yako yatakuwa hayakuhakikiwa. Ndio.
Okay. Na tathmini yako ukiangalia mfumo huu mpya wa online ukilinganisha na ule mfumo wa kianalogia, unaweza kusema aha.
Wa kujaza fomu za makaratasi. Kwanza huu mfumo wa sasa unamwezesha mwanafunzi Kuweka taarifa zake vizuri. Na ndio maana mwanafunzi akikosea, kwa mfano ukikosea kujaza namba yako ile ya kidato cha 4, utaona kabisa jina linakuja sio lako. Kwa lazima utarudi kuangalia nyaraka zako zinaonekanaje. Zamani mtu alikuwa anajijazia tu, anaweza akafikiria tu kwamba pale darasani tulikuwa tunakaa, mimi nilikuwa wa 4, kwa hiyo okay, kwa hiyo fulani kama yeye alikuwa namba 2, mimi namba 4. Kumbe labda amesahau hapo katikati, huenda ama mistari ilikuwa inaenda kwa urefu.
Kuna namba.
Kwa hiyo labda huenda yeye alikuwa ni namba 9, lakini kwa sababu alikaa naye mstari mmoja akafikiria alikuwa namba 4. Kwa hiyo hii inatuwezesha watu kuwa makini zaidi, lakini na pia sisi inatuwezesha taarifa zile ambazo tunazikusanya, inatuwezesha sasa kuzitunza vizuri kwamba fulani Veneranda alisoma S0129 0004 mwaka 1990 ndio huyu.
Na hiyo ni namba yako halisi?
Nimetolea mfano. Kwa hiyo taarifa kama hizo ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kutunza na sisi upande wetu taarifa vizuri. Lakini pia mwanafunzi huyu wakati anajaza pale hizi nyaraka na kila kitu, yani zinakuwa zimetunzwa vizuri kwenye mifumo, tofauti na zile wakati anatuma nyingine mara sijui imedondoka sijui ilifanyaje. Lakini sasa hivi kila kitu kinakuwa kimetunzwa na manake vitakaa kwa muda mrefu zaidi, na sisi sio tu kwamba vinatusaidia wakati anaomba, lakini pia vitatusaidia wakati anarejesha mkopo wake.
Lakini baada mtahitaji kupitia nyaraka ngumu,
Kwa sasa hivi bado tunapitia nyaraka ngumu, lakini huko tunakokwenda, kwa sababu pia tunaendelea kujiunga na mifumo mingine ya taasisi za serikali, kwa mfano RITA, NIDA. Baadaye tutakuwa hatuhitaji, tutakuwa tunahitaji tu zile nambari ambazo zitakuwa zimeunganishwa. Kwa hiyo tukikutaja Faraja, maanake tunaona na nyaraka zako ambazo ziko kwenye taasisi zingine.
taarifa zangu nyingine, taasisi nyingine.
Kama ambavyo tumejiunga tangu mwanzo tulivyoanza na baraza la mitihani, hatutumii vyeti, tunatumia tu zile nambari na taarifa za mwanafunzi zinakuja. Ndio.
Kwa mfumo wenu inabidi iwe imeboreshwa sawa sawa. Unaizungumzia kwa ujumla mifumo?
Mifumo yetu kwa kweli imeboreshwa na huku tunakoelekea, kwa sababu kama ulivyosema kwamba wakati wa analogia kulikuwa kuna hii watu kuandika taarifa zisizo kwa usahihi sana na watu walikuwa hawajali. Lakini jinsi ambavyo tunaendelea kuboresha sasa, tunaenda hatua kwa hatua, na tumeendelea pia kuingiza taarifa za wanafunzi ambao walinufaika miaka ya nyuma, ili wakati wa urejeshaji tunapoenda sasa wanafunzi watakuwa wanaweza kuona taarifa zao. Kwa mfano ambao wanaomba baadaye tunataka wawe mtu anaona akaunti yake, kwa maana mwaka huu nimepangiwa kiasi gani, nimeshapata kiasi gani, robo ya kwanza, robo ya pili, mpaka mwisho wa mwaka anapomaliza aweze kuona anadaiwa kiasi gani. Lakini na wale ambao wanarejesha, jinsi anavyorejesha awe anaweza kuona kimebakia kiasi gani, ile salio mpaka anamaliza. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea na mifumo inaendelea kuboreshwa. Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi tumetoa orodha ya wanafunzi hao zaidi ya 25,000, sio, ambao wamepata sifa.
Ndio.
Kwa kinachofanyika hasa ni nini baada ya kutoa hiyo orodha?
Kinachofanyika kawaida ni kwanza hizi orodha zinawasilishwa vyuoni, katika vyuo husika. Kwa tuna vyuo zaidi ya 80 na katika hivyo vyuo vyote kwa idadi ya wanafunzi ambao watakuwa wamepangiwa, tunapeleka orodha ya chuo husika kuwajulisha kwamba mwanafunzi huyu amepangiwa mkopo kiasi hiki. Alafu kitakachofuata kabla vyuo sasa havijafunguliwa ni fedha kupelekwa katika vyuo. Kila chuo kitapelekewa kiasi cha fedha kulingana na ule upangaji wa mikopo, ili hao wanafunzi watakapofika wanafanya usajili, basi pia watapatiwa fedha ambazo wamepangiwa. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinafuata. Kwa hiyo tunachoambia tu wanafunzi ni kwamba hiyo tarehe 29 wengi wanaiona iko karibu, lakini pia malipo haya yanafanyika kwa mifumo. Kwa hiyo watakapofika vyuo na fedha zao zitakuwa zimefika. Ndio.
Okay, hakuna mtu ambaye atatumia muda mrefu kuzisubiri fedha.
Hapana. Hapana.
Aha. Wakati tunazungumzia orodha hii ya wanafunzi 25,000, tunazungumzia wanafunzi wengine 69 naambiwa, ambao ni 67.
Ndio. 67. 69 kwa idadi ile. Okay. Endelea.
69 kwa mujibu wa maelezo nilionayo, ambao wamekopeshwa shilingi milioni 850.35 kwenda kusoma nje ya nchi.
Ndio. Ndio. Kwanza hili naomba niliweke sawa, manake wengi wanafikiri kwamba hawa ni wanafunzi wapya.
Haya.
Hawa si wanafunzi wapya. Tumekuwa na nchi marafiki ambazo zinatupa nafasi za wanafunzi wetu kwenda kusoma Na hasa katika fani ambazo tuna idadi chache ya wataalam. Kuna fani za madaktari ambao ni wa madaktari mahususi kwa ajili ya matibabu maalum katika baadhi ya nchi. Wanafunzi wanasoma Russia, wanasoma Ukraine, wanasoma Cuba, kuna wanafunzi wanasoma Ujerumani, kuna wanafunzi wanasoma Algeria, Msumbiji, kwa nchi zetu za Afrika. Wanaenda kusoma masomo mahususi. Na sasa tuna idadi inapungua. Hawa 69 ni ambao wanaelekea kumaliza masomo yao. Tulikuwa na nchi nyingi zaidi, tulikuwa tuna nchi 13, lakini sasa tunaona pia idadi ya katika hizo fani imeendelea kuongezeka na wengine wanaweza pia wakafundishiwa hapa hapa nchini, na ndio maana idadi inaendelea kupungua. Kwa hiyo hawa si wanafunzi wapya, ni wale ambao wanaendelea na masomo na wanaelekea kumaliza. Ndio.
Unaposema si wapya, hawako katika kundi la wahitimu wa kidato cha sita ambao wanajiandaa kwenda
La hawa ambao hawa tunasema kwamba wameingia kwa mwaka, wanaoingia kwa mwaka wa kwanza, wale 25,532 ambao tumetoa idadi yao. Kwa hiyo wao, na ndio maana hata ukiangalia hata kwenye hiyo taarifa tumewaweka peke yao. Hawa wanaendelea na masomo nje ya nchi. Ndio.
Katika ngazi tofauti tofauti bila shaka.
Katika ngazi tofauti tofauti.
Na ngazi nyingi ni PhD, masters au degree ya kwanza.
Wengi ni degree ya kwanza, masters, PhD ni hawa ambao wako Ujerumani, ambao na wenyewe pia ndio wanaelekea kumaliza.
Na king'amua uwezo kwa ajili ya kwenda kupata mkopo kwenda nje.
Kwenda nje hizi ni kama nilivyosema, nchi marafiki walikuwa wanatupa nafasi za ufadhili.
Okay.
Kwa hiyo wanafadhili kwa kiasi kikubwa. Serikali tulikuwa tunachangia, wengi wao tulikuwa tunawachangia ticket pamoja na zile fedha za kujikimu mwezi kwa mwezi. Lakini ada ilikuwa inatolewa na nchi marafiki wanaotupatia nafasi hizo. Ndio.
Unasema ilikuwa inatolewa, maanake sasa haitolewi.
Sasa hivi huo utaratibu hatuna wanafunzi wapya. Kama ninavyosema ni wanafunzi ambao hawa wanamalizia.
Na bila shaka kuna matarajio ya kuwapeleka wengine.
Tukipata nafasi, maana kama nilivyosema ni nchi marafiki ndio wao wanatuambia kwamba tuna nafasi hizi.
Wanatoa nafasi, wanatangaza nafasi.
Kwa hiyo ni pale ambapo nafasi zipo na serikali inaona kwamba tunahitaji kuwapeleka wanafunzi kwa ajili ya fani ambazo huku nchini tuna upungufu. Ndio.
Naam, awamu ya 4 ya udahili inakamilika kesho na tunatarajia kupata orodha bila shaka ya watu ambao wamepata sifa ya kuingia vyuo vikuu, na hapo ndipo sasa mchakato tena wa mkopo utaendelea.
Ndio. Ndio.
Vitu gani ambavyo ungependa kuzungumza kabla sija kuruhusu kuondoka, ambavyo unasema hiki siwezi kuacha kusema?
Ndio. Kwanza moja, sisi tunasema kwamba tuendelee kupongeza wale ambao wanazifuata hizi taarifa zetu za utoaji wa mikopo na kwamba hii ni awamu ya kwanza, lakini pia kuna wengine ambao watapangiwa. Kwa hiyo watulie. Lakini pia tunawaambia kwa viwango, narudia tena kusema kwamba viwango vya mkopo wanafunzi watavipata katika vyuo ambavyo wamepangiwa, watakuta tayari wamepangiwa kiasi cha mkopo kulingana na vipengele ambavyo mtu amepangiwa. Kwa pia wasiwe na wasiwasi, vipo na katika vyuo ambavyo wamepangiwa. Kingine, dawati la msaada lipo wazi. Kama mtu ana swali, tumeweka kwenye tovuti yetu, tumeweka pia kwenye mtandao ule ambao unatumika kwa ajili ya maombi ya mkopo. Iwapo mtu ana swali anataka kuuliza haya ambayo nimeongelea hapa, wapo maafisa tumewaweka pale kwenye dawati la msaada, atauliza, atapewa maelekezo. Kwa hiyo wasisite kupiga hizo namba za simu ambazo tumeziweka pale, lakini pia wahakikishe kwamba katika huu muda kama pia anaona hawezi kupiga simu, anaweza pia akatumia barua pepe ambazo tumeweka, na ndio maana tumeweka kila mahali, tumeweka kwenye tovuti yetu, tumeweka sehemu ambazo zinaonekana kwa urahisi kwa juu kabisa pale ukurasa wa kwanza, lakini tumeweka pia sehemu ya walipokuwa wanaombea mkopo. Popote pale anaweza akaingia akapata hii taarifa, na akipiga simu ama akituma email atajibiwa, atapewa ufafanuzi kulingana na yale ambayo anaona kwamba anahitaji kupata ufafanuzi zaidi.
Nikushukuru sana Veneranda Malima kwa kushiriki nasi.
Nakushukuru Faraja.
Veneranda Malima ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambaye tumekuwa naye hapa studio kwa ajili ya ufafanuzi wa kina baada ya Bodi ya Mikopo kutoa orodha ya awamu ya kwanza ya wale ambao wamepata sifa ya kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Hivi tumesema juu ya awamu ya pili.
Awamu ya pili ni baada ya udahili.
Baada ya udahili ndio tunataraji, lakini tarehe haijafahamika rasmi.
Ndio. Udahili kwa sababu unafungwa kesho, kwa hiyo baada ya hizo siku 2 au 3 tunataka tuhakikishe kwamba hiyo tarehe 29 hizo fedha tayari ziko vyuoni. Kwa hiyo ni lazima tufanye ndani ya muda huu ambao umebaki.
Kwa hiyo taarifa zote, updates zote zinapatikana katika tovuti.
Zinapatikana katika tovuti yetu.
Kwa muhimu sana kutembelea tovuti ya Bodi ya Mikopo kwa ajili ya kuona nini ambacho kimetangazwa.
Ndio, ndio.
Hatutaenda tena kwenye mbao za matangazo kuangalia mambo yameshakuwa kidigitali.
Hapana. Ndio.
Nikushukuru sana Veneranda, asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Muhimu zaidi mwanafunzi ambaye unajiandaa kwenda kuendelea na masomo ya elimu ya juu, fuatilia taarifa juu ya udahili na mikopo katika tovuti za taasisi husika. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya, hii ni Morning Trumpet.